Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo alipokuwa akijibu swali la Mheshimiwa David Kafulila, mbunge wa Kigoma Kusini kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi, aliyetaka kujua ni lini serikali itapunguza kodi kwa wafanyakazi wake.
Na analolisema Mheshimiwa Kafulila ndio uhalisia wake ulivyo kwa sasa hivi, ndio mfumo ulivyo wa kodi hapa nchini. Lakini upande wa serikali, ni waziri wa fedha yuko hapa pamoja na wenzake, tumeanza kuangalia uwezekano wa kuona namna gani tunaweza tukaangalia eneo hili la kodi kwa upande wa watumishi, ili tuweze kufika mahali ambapo tunafikiri tunaweza, hatutafanana sana na nchi nyingine, kwa sababu hoja si utumishi, lakini mazingira vile vile ya kila nchi lazima uyazingatie.
Aidha, Mheshimiwa Pinda ameonyesha kukerwa na kitendo cha aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Zitto Kabwe cha kujitokeza hadharani na kudai kuwa mshahara wake ni shilingi milioni 30, jambo alilosema kuwa ni uongo wenye nia ya kumchafulia jina lake.
Niliposikia rafiki yangu Kabwe yuko Mpanda na naambiwa waziri mkuu anapata milioni 30, ndipo niliposhtuka zaidi, kwa sababu waziri mkuu mshahara wake ni shilingi anazopata fedha taslimu, mimi ni shilingi milioni 6, na hiyo ni pamoja na posho ya mke wangu ambayo nayo ni sehemu ya fedha hiyo.
Hata hivyo, kipindi hicho cha maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu kiliingia dosari baada ya Mheshimiwa Moses Machari, mbunge wa Kasulu mjini, kujikuta anajibizana na Mheshimiwa Spika pale alipokataa kufuta kauli aliyotoa dhidi ya wabunge wenzake.
Kaeni kimya. Na kwa nyakati tofauti.
Mheshimiwa Kafulila, naomba ufute maneno yako haya.
Mheshimiwa Spika, nayaondoa maneno yangu, lakini naomba uambie waache kuzomea. Wanaguna vitu gani? Sio ni utovu wa nidhamu huu?
Machari, kwanza ukae, kwanza ukae tuzungumze. Ukae, ukae kwanza. Nimemwomba afute maneno yake, kuambia wenzake kaa kimya. Naomba uondoe haya maneno.
Mheshimiwa Spika, ni aheri nikae chini kuliko ndoa maneno kwa sababu utovu wa nidhamu uko kwao. Nisiulize swali langu.
Tumeshawaambia jamani, bungeni lazima muwe huru kuzungumza. Slip of a tongue si jambo la kawaida, lakini usifanye hasira, ni bunge mlivyo. Kwani hamzoea? Machari, mbona tunabishana? Machari, mbona tunabishana?
Katika hatua nyingine, wabunge wameendelea kuchangia muswada wa sheria ya kura ya maoni wa mwaka 2013, huku baadhi ya wabunge wakitumia muda wao mwingi kupigana vijembe, kufundishana badala ya kutoa mawazo ambayo yataboresha mswada huo ambao ni muhimu katika kusaidia kupatikana kwa katiba mpya.
Sasa wenzetu wanataka kila kitu kiwe kizuri, hata wanawake wanatukubali sisi kwa ujumla wetu, hawachuji kitu kimoja kimoja. Kuna kucha unayo mkeo hataki, lakini anakubali kwa sababu ya ujumla wa vitu vyako ulivyo navyo na busara yako ulivyo nayo.
Sasa kama jukumu letu la kukosoa serikali linashindwa kueleweka vizuri ndani ya bunge, taifa la leo lisingekuwa hapa lilipo bila upinzani.
Ni katika kipindi cha maswali kwa waziri mkuu ambapo kiongozi huyu mkuu wa shughuli za serikali bungeni anapata nafasi ya kutoa ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha ambayo yanalihusu taifa. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.